Ukitaka kuhamishwa nyumbani, muulize babako alichompendea mamako.
Tunapata sasa studio. Hizi ndio studio tunazotaka. Unajua mziki wa Burundi tunaweza kuongelea kama ukingali chini sana. Unajua niko na nyimbo nyingi, acha tu Diamond Platnumz, niko na nyimbo na Patoran King. Ila Harmonize ameanza mziki juzi tu hapa. Ameanza juzi mziki, ni katika nchi yake tu inalipa vizuri kwa nayofanya. Uandishi wangu ungekuwa mbovu, siningemwandikia Alikiba nyimbo. Harmonize amekuwa na Kajala, sasa leo hawako pamoja na Kajala. Nimemwandikia Diamond Platnumz nyimbo, yeye mwenyewe huwa anasema.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi leo kwa sana uposikia best voice unapata ni Kube Drama. Inasemeka ni DRAMA, inasemeka ni drama. Asante na shukrani kwa msha subscribe to YouTube channel yangu inaandikwa Buja Town TV. Ukitaka kuhamishwa nyumbani, muulize babako alichompendea mamako. Siku ya leo nimemnyangua Lizo Manizo Foshizo Mzizo Jiwe. Siku hizi anaitwa Simba Baba Nasor Baba Rahma. Nikisema ni legendary wa music Buja Flavor. Inakuwaje bro?
Poa, namshukuru Mungu.
First kabisa ndani ya Buja Town TV.
Ai, nimefika hapa mwenyewe nimeona macho yametoka nikasema hey, tunapata sasa studio. Hizi ndio studio tunazotaka.
Asante sana Lolilo.
Yep.
Bila shaka tuanze kitambo sana tujapiga story pamoja.
Kabisa.
Nianzie na EP yako ya Kubura ambayo imeonekana tarehe 7 Mei 2022 na kuanzia hapo hatukuweza kuona EP nzima unaachia video.
Ndio.
Imekuwaje sasa?
Mpangilio, si unajua mpangilio unavyokwenda na ndio gisi mtu anaenda anajipanga. Ya nimefika napata kazi za kwenda Dubai nini, muda ukawa mdogo. Na EP nimeona watu wameipokea vizuri na nyimbo zimetrend zimoja zimoja na zingine kama kawaida, si unajua tena. Namshukuru Mungu kwa vitu nilivyofanya vilivyo niampeshe kutoa video, lakini na vyenyewe vimekuwa vikubwa pia.
Ngoma ambayo uliachia wewe na Mr Blue ilikuwa tarehe 30 out 2022.
Yep. Yeah. Yep.
Jewe nawe imeweza kuonekana official video, lakini ngoma hiyo hakuna sehemu ambapo ungetaka ngoma ifike lakini ukaweza kufika.
Yeah. Unajua mziki wa Burundi tunaweza kuongelea kama ukingali chini sana. Tanke pakingali machuki, pakingali mawivu, pakingali maroho mabaya, pakingali kwa nini katika watu, mziki hauwezi kufika mbali. Sasa huwa mimi sitizame hicho. Mimi huwa natia kwenye marezo sosio nyimbo, pesa inaingia na achana na wanoko, kazi inaendelea.
Comment zangu nakwambia baadhi ya watu ambao wanachafua mziki wa Buja Flavor na kurudisha nyuma, Lolilo, Fizo na wengineo walikuwa ni miongoni mwa njia kubwa sana. Ni ndio naweza kusema alikuwa ni wasanii ambao wangeweza kubrand mziki wa Buja Flavor na kuweza kufikisha mbali.
Yep.
Hapa akisema kwamba Lolilo amepata tour nyingi za kutoka nje ya nchi na mpaka sasa.
Yep. Yeah.
Kwa nini zile tour hazikurudi tena mpaka leo?
Tunazifanya mpaka leo. Tumekuwa Dubai, Mwazi, tumefanya concert mbili zimekuwa kali sana. Nikaongezwa na ya tatu kwa watu wa Angola, Angola Club pale. Nikafanya mambo mazuri, nikarudia hapa. Namshukuru Mungu, 2022 imekuwa nzuri sana kwa Lolilo.
Kabla ya kuruka ama kabla ya kurudi nyuma, tuingie ngoma ambayo imeupload tarehe 13 Desemba 2021.
Yep.
Hapa nikisema ni Magic Mirror ya kwako pamoja na Kiba Saleh kama Ali Kiba.
Yep.
Unaona? Wengi sana waliweza comment kusema kwa nini Ali Kiba alipiga style moja au vipi alikuwa ni mneglige Lolilo au vipi Lolilo akujisopa mfukoni kutoa mkwanja wa kutosha.
Kitu naweza kusema huwa mtu unamtizama gisa anavyoishi. Alikiba sio mtu sana wa mavideo sana.
Okay.
Hapana. Alikiba tizama video zake nyingi, mara nyingi makolabo nakutana amevaa nguo mbili, nguo moja. Hata nyimbo yake ameimba na Patoran King, amechange mara mbili tu. Sasa gisi unamfuatilia mtu gisi alivyokuwa. Kama mtu anakubaliana kwambia ufanye kolabo, unafanya kolabo na unamfuata gisi alivyo.
Lakini Lolilo ndo alikuwa na vibe sana kuliko kwenye ile video kuliko Ali Kiba.
Kwa sababu ndo mwenye nyimbo.
Twirinde inda zitifujwe ni ngoma ambayo tumeona tarehe 16 Januari 2023.
Yep. Yep.
Yaani muona kabla ya kutuweka kimya mida kadhaa ukasema bora utuachie hiyo.
Ndio. Yeah.
Na mwanzo hapo kwenye introduction ndio kuna utata sana.
Unaona, eh? Unasema kwamba washauri sijui wasichana kufanya hivi na hivi na hivi, kisha baadaye unawaambia na wakijisikia wanashindwa basi watumie kinga. Why imekuwa hivyo?
Ile nyimbo namaliza nayo, ziko nyimbo mbili, pako ile na kuna nyingine inaitwa Burundi Bwejo. Sijaiachia. Ni nyimbo za mafunzo, ni kama zile nyimbo nilizotoa Reka Kucha Mwene Wanyu na zinginezo, Afrika Damu na Machozi. Ni nyimbo za kuja kuelimisha jamii. Na nyimbo hizo ni kutokana na maendeleo. Unakutana kuna saa mtu anaipenda na kusaidia. Kama gisi President Buyoya amenisaidia kureka kucha mwene wanyu, akanilipia tiketi, nimekuwa ningali mdogo miaka 15, na nikaenda nje Holland na watu wa kunichunga na kuwa vizuri kule na kufanya video yangu mpya na kurudia katika nchi yangu. Pia Twirinde inda zitifujwe. Nimechukuliwa na nimesaidiwa na Abubef. Nimesema acha tukuunge mkono kwenye hiyo nyimbo, kuonyesha kama hiyo nyimbo inafaa na kunipa kiwango cha pesa kadhaa na kunisaidia kufanya video nzuri, na hicho kitu kimesaidia sana, kimenionyesha kama kazi yangu inafaa, japo kuna wamoja wanatia mabariere, lakini Mungu sio Hasani wala Huseni. Na nashukuru sana Abubef. Tuendelee kuelimisha watu, tuendelee kuwaongoza watu kupitia katika mziki wetu, na sisi mzidi kutusaidia watoto wenu, tutakamilisha kazi zetu zimefika mbali. Asante.
Imekuja kusemekana kabla ya Lolilo kuingia kwenye ndoa alikuwa ni mtu mzuri sana, lakini baada ya Lolilo kuwa kwenye ndoa na Loliani vile niseme, maisha ya Lolilo alibadilika sana kimziki. Ulikuwa kabisa huna tena vibe kama vile, ulikuwa hauko tena mtu wa showbiz kama kitu tulikuwa tukimzoea Lolilo. Why?
Hayo mambo ni ya uongo. Hayo mambo ni waongo, na watu huwa wanasema uongo sana. Kama uongo ukiwa mwingi huwa hakuna maendeleo katika nchi. Na kwa nini watu wanafuatilia maisha ya watu? Watu watizame maisha yao, wafanye kazi zao. Ukikalia miaka yote unafuata maisha ya watu, utakutana siku moja umeanguka. Wale ule mwana mtizama hana wakati na wewe, anafanya kazi zake. Sasa mimi nilipopendana na Loliane, sema nimefaidika, kuna mambo mengi yamenisaidia. Zamani nimekuwa voyou, nimekuwa mbishi, nimekuwa mshari, nimekuwa na fujo, nimekuwa siko mtu mzuri kabisa. Sikuwa napenda gisi nilikuwa Lolilo wa zamani. Lakini Lolilo mpya nimekuwa mtu mwenye adabu, mwenye utulivu, mwenye kusikiliza, mwenye kupewa konsei akasikia, mwenye kutaka maendeleo. Sasa namshukuru sana mke wangu Loliane kuona iko manager wangu, kwanza ni manager wangu. Alafu pili yeye ndo mke wangu na ndo familia yangu na ndo kila kitu changu.
Ni kuki nkukunda, ni kuki ni moja ndani ya brand kubwa ambazo zimeweza kufanya vizuri Burundi na kuweza kutambulisha nje mpaka ndani mpaka nje ya Burundi. Na hapa nikisema kwamba uandishi wa Lolilo kwa sasa hauvuki sana kama zamani. Imekuwa vipi?
Baba, hilo neno nilirudishe mkabati. Uandishi wangu ungekuwa uvuki, Abubefu haingenichukua ikanisaidia. Unaona hicho kitu? Sasa manake uandishi wangu ni mkubwa sana kushinda hata wa zamani. Kwa nayofanya uandishi wangu ungekuwa mbovu, siningemwandikia Alikiba nyimbo. Nimemwandikia Alikiba nyimbo Songi Songi. Nimemwandikia nikampa na kaimba na kashukuru. Nimemwandikia Diamond Platnumz nyimbo, yeye mwenyewe huwa anasema uandishi wangu ni mkubwa sana.
Nice. Hapo hapo Lolilo. Diamond Platnumz umeweza kumwandikia nyimbo.
Ndio.
Na imesemekana wewe ndio msanii wa kwanza Afrika kumwandikia nyimbo Diamond na akashukuru.
Ameshaga mwandikia Diamond Platnumz. Yep.
Lakini hatuweza kujua ni nyimbo gani kwa sababu kwenye wakwambia amatwi ansumia ambwira ati sindiri mngime change zibiri Lolilo amaze kwandikira Diamond Platnumz ni nyinshi, sivyo?
Siri. Ya, ni kawaida. Nimeshamwandikia nyingi na tumeshaimba naye nyingi. Nyimbo zote tumeshaimba naye, mimi ndo naziandika.
Kwa hivi Lolilo
Na ingine nimempa, ni mimi ndo nimeandika. Na sio mpaka kila mtu ajue mambo yangu.
kwa hivi Lolilo akimfikia Diamond kusema collab, hivi Lolilo akisema aende kufanya collab na Diamond Platnumz, unasikia unahisi kama itakuwa kirahisi kama zamani?
Kwa nini na niko na nyimbo na yeye?
Ya wapi Lolilo?
Sijatoa. Sio kila kitu ujue. Unajua niko na nyimbo nyingi. Acha tu Diamond Platnumz, niko na nyimbo na Patoran King. Lakini hamuijui. Na hamjui nimemfikia aje Patoran King.
Brand kubwa ya Afrika, brand kubwa ya Afrika hapa nikisema ni Harmonize kama Rajabu. Imeweza kusemekana kwamba akija Burundi moja kwa moja na collab na Lolilo, right? Na hapa tu nimesikia hivyo.
Nani kasema?
Na hapa tukisema kwamba watu wametegemea sana collab ya Harmonize pamoja na Lolilo, kama kila msanii wa nje alikuwa akifika tu tayari Simba tayari kashamnasa, kamshoka kiganjani kwake, kumaanisha kwamba na Burundi tuna watu ambao wanaweza.
Mimi kwenye ile concert kwenye ile concert mimi nimechukuliwa kama mfanyakazi tu. Nimelipwa, sikuwa karibu na Harmonize, hapana.
Watu wanavyofikiria kuniona naenda kumpokea airport, naenda kufanya nini, wasizani eti nimeenda juu ya kujipendekeza wala kufanya nini. Hapana, ule ni msanii mwenzangu, napaswa kwenda kumpokea. Nimempokea kama kawaida na amefika kwenye hoteli na mimi nimeenda kwenye kazi zangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu niko kwenye show moja na yeye. Pili, nimelazimishwa na mabosi wangu walionilipa, wakasema wewe ndio msanii mkubwa, unapaswa kwenda kumpokea.
Okay.
Na nikaenda kumpokea na mke wangu, nafikiri umemwona mke wangu amekuwa pembeni yangu na densa wangu.
Yes sir.
Tukaenda kumpokea na mambo akaendeka vizuri.
Hauhisi kama kumpokea kuna kitu fulani ambacho kimepungua kwenye brand ya Lolilo, kwa sababu kuna picha ambazo zimeweza kutrend zikaonekana kama Lolilo unafukuza watu.
Hakuna, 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 hakuna.
Watu wamecomment sana wakasema why Simba amekuwa bouncer. Unaona?
Najua nikwambie kitu kimoja. Kila siku watu wanaandika mambo ya wafu, hayo mambo yameshapita.
Okay.
Sio turudishe mambo yaliyopita miaka.
Lizo, unajua kitambo sana sijakaa na kufanya interview.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize kaka. Mambo yaliyopita sina muda nayo. Mimi huwa niko na mambo maendeleo, kesho nitafanya nini, kesho kutwa nitafika wapi, mtondogo nitakuwa wapi.
Nice.
Ni kama vile useme eti Harmonize amekuwa na Kajala, sasa leo hawako pamoja na Kajala. Ule wakati nimempokea na Kajala. Sasa Harmonize kuwa haiko pamoja na Kajala, maisha yake si yanaendelea?
Ama wewe inakuhusu nini?
Aha, alihusu kitu. Ndio kama hayo mambo unabeba na Lolilo umerudia nyuma kwa sababu ya nani? Hapana. Mimi Lolilo nabaki kuwa Lolilo. Ila Harmonize ameanza muziki juzi tu hapa. Ameanza juzi muziki, ni katika nchi yake tu inalipa vizuri na iko na timu kubwa yenye inayomsaidia kusema afike fasi, na ndio maana anazidi kusonga mbele.
Yes.
Lakini Harmonize ni mtoto mdogo tu wa juzi hapa. Unafikiri sisi tungekuwa na matimu kama Tanzania au ya Nigeria, tungekuwa na watu wanawekeza pesa kusisi, tungekuwa tuko hivi? Tungekuwa watu wa ajabu sana.
Bahati ya kuitwa legend ni moja ndani ya vitu vingi ambavyo vinasema fulani anajua mambo mengi sana.
Yep.
Lakini nikisema muziki wa Burundi kama umeharibika, kwa sababu Lolilo ni legend, anaweza kuwa na ile dawa fulani wa kuponya muziki wa Burundi. Na tunazungumza kwamba kila siku muziki wa Burundi umeharibika, lakini hatujui umeharibikia wapi. Wewe kama legend, tunapiga story mbili na wewe kutokana ndani ya Buja Town TV. Unaweza kutuambia muziki wa Burundi kwako wewe kama legend unauona aje?
Muziki wa Burundi kweli umeharibika. Sikatai.
Umeharibika wapi hapo sasa?
Muziki wa Burundi umeharibika kwa watu wote, kwa Warundi wote. Bila kutoa hata mtu huyu umoja.
Hata umoja, eh?
Wote Warundi wote tumeuharibu muziki wa Burundi. Cha kwanza, hatupendi vya kwetu.
Dukundi vyacu. Okay.
Hatupendi vya watu. Hatupendi mambo yetu, hatupendi kazi zetu. Cha pili, hata mtu akijisaidiza anafanya nini, mnampiga vita. Kwa nini? Katika kumpiga vita kwenu mnafikiri mtamkata nguvu. Hamfanyi lolote, mwe sio wa Mungu, wala sio Hasani wala Hussein.
Okay.
Cha tatu, tunatizama Katumba sana. Uja ni Wingozi, uja ni Wikatsinda, uja ni wa Nyakabiga, ule ni wa Bwiza, ule ni wa... Mziki hautaendelea. Cha pili, tunatizama kabila sana. Mziki hauna kabila. Oh, uja ni mwetranger, uja ni igucha. Unakutana mnaua mziki wenu wenyewe. Sasa mziki wa Burundi, kwanza tupende vya kwetu.
Yes.
Tupiganie kazi zetu. Mziki wetu uendelee ufike mbali. Unaona hicho kitu? Kuna watu, kuna vijana wako wanafanya mambo, nimependa sana style yao. Wasanii, siwezi kusema chipukizi kwa sababu ni wasanii wenye wako wanajituma na wanafanya kazi. Kuna vitu vingine sisi hatukuweza kuvifanya, lakini wale watoto wenye wako wanakuja wakingali na ile damu ya kuchangamka, damu ya kupambana, wanafika juu. Sisi tumepambana sana hatukufika huko, lakini wapeti wanafanya vizuri na wanapambana. Unawasikia wameenda Rwanda kujiunga na wengine huko, wanafanya makolabo, wanajituma. Leo wanaanza kutoka tena, wanaenda ma Belgique, wanaenda ma Dubai, wanafanya vizuri. Bakieni hapo hapo, mkazie hapo hapo ndugu zangu, wasanii wenzangu, mtafika mbali, sababu hiyo ndio njia ya maendeleo.
Nadhani hiyo njia Lolilo amepata kuanzia miaka kadhaa iliyopita, mwaka 2010 na huko huko kabisa huko.
Yep.
Na mpaka leo bado Lolilo angali Lolilo na angali anasimama imara.
Yep.
Unaweza kuwashauri nini hao wasanii ambao tunaweza tukasema wanakuja vizuri? Ni siwezi nikawaita underground au upcoming, hapana, ila ni wasanii ambao wanakuja vizuri.
Wanakuja vizuri. Yep, naweza kusema ushauri wangu, sababu mimi mwenyewe nashauriwa kwanza.
Unaweza kuwashauri nini kama Lolilo?
Na kama ule katika ule ushauri napewa, naweza kuwamegea eko kidogo.
Yes sir.
Na wamegea nikiwaambia kama atake msanii wenzao wasilewi na sifa kwanza.
Asante.
Kazi zao kila siku waziweke mbele. Wapambane. Wasione leo tumetoa nyimbo mbili tatu tumevuma basi, wapambane. Au leo tumetoka tumeenda Belgium, tumeenda wapi?
Hivyo tumevitembea sana, tumeenda nani nyingi sana na bado tunaingia sehemu nyingi sana kama Dubai, tumepata manani ya kwenda Australia japokuwa hatukupata mavisa, makwenda Makanada hatukupata mavisa, lakini hivi tunashukuru sana serikali inaanza kuviingia hemo na kutia nguvu katika wasanii, tutafika mbali. Na mziki wa Burundi kesho utakuwa mzuri zaidi, utakuwa mkali zaidi kama tukitembea na serikali gisi tuko tunatembea nayo leo na inatusaidia, mziki wa Burundi utafika mbali.
Wengi sana wanazidi kusema mziki wa Burundi, na tuko hapa ili tuangalie kitu gani ambacho tutabadilisha kwenye game la Buja Flavor. Na wewe kama legend, right? Unahisi kama wewe nani mkishikamana mkiweka nguvu zenu sehemu moja, mnaweza mkafanya tena concert ya pili kama kisi mliofanya pale Stade Intwari? Ilishangaza kila mtu sana. Kila mtu akasema, ah, kumbe Lolilo ana mashabiki hivi, kwa sababu amefanya kitu ambacho Warundi walikuwa hawazoelei. Unaona eh? Na hisi kama ile edition ilikuwa ni ya kwanza, ya pili.
Imekuwa ya pili. Ya kwanza, ni ya kwanza, nafikiri ya kwanza ya.
Itaendelea hivyo ama ni ya kwanza ya. Itaendelea hivyo ama imekomea pale?
Hiyo mngetafuta waandalizi wa ile show mkawauliza. Lakini mambo acha niwashukuru kwa kazi waliofanya ni kubwa sana. Kukutanisha wasanii kama 15, 20 na kila mmoja akaona nguvu zake na kila mmoja akajitambua sehemu yake ni sehemu gani. Wamefanya mambo makubwa sana. Na wazidi kufanya vile, tutafika mbali tu. Tuko pamoja na nyie kabisa.
Ni ushauri gani ambao unaweza kuwatoa kwa wasanii ambao hao ambao tunawagusia hao? Kwa sababu hao ndio watafanya mziki wa Lolilo uzidi kuwa na heshima zaidi. Juzi juzi hapa nimefanya exclusive fulani na mtu akanambia, bro, nao Lolilo bamuvuga na Lolilo arakora. Lolilo arakora. Tena sio kusema nakwambia kwa sababu tuko pamoja hapa.
Ndio.
No, wanasema Lolilo anatumika.
Yep.
Lakini mimi kilwangu nikwambia, kwa nini mnaisemaga wakati hakuna kamera? Kisha pakiwa kamera mnakuwa wenyewe kusema wasanii wa zamani hawakufanya kitu. Unaona? Hiyo ni moja. Na sisi kama kuongelea mtu kama anaweza ni moja ndani ya kujirudisha nyuma kwenye brand yako, ama kusema kwamba Lolilo anaposhinduia ni hapa.
Yeah.
Kumbe akifanya hivi atakuwa hivi.
Yeah.
Itakuwa ni moja ndani ya vitu ambavyo vitafanya Lolilo aweze kujisaidia zaidi.
Nashukuru sana Kube Drama. Lolilo ni msanii toka anaanza kuimba amekuia katika matatizo na mpaka leo niko katika matatizo.
Yeah.
Namshukuru sana mke wangu, huwa ndo ananiweka chini na kunipa nguvu na kunipa moyo wa kuniambia kesho ni pazuri, nitaweza tu.
Yes sir.
Na kila siku huwa napambana, najua nitaweza tu. Kama sikupata katika ujana wangu, hata katika uzee wangu nitapata. Kama sio mimi nitapata, basi watoto wangu watapata. Umeshaona hicho kitu?
Ndio.
Lolilo napigwa vita sana. Napigwa vita sana. Hichi kitu watu wakijue. Napigwa vita sana na nchi yangu.
Mpaka ukamwambia wana talk talk.
Napigwa vita sana na nchi yangu. Katika nchi yangu kuna wenye wananipenda na wenye hawanipendi. Mtu apendwagi na wote. Lakini wajue tu kitu kimoja. Agati gateretswe n'Imana ntigahenurwa n'umuyaga.
Nigahinura n'umuyaga.
Mimi napambania nchi yangu na najua nitaifikisha mbali, sababu nchi yangu naiheshimu na naipenda. Nimetembea toka niko na miaka 15, napambana nchi yangu, nafanya concert sehemu mbalimbali nyingi sana. Na bado mpaka leo, mpaka sehemu zingine huwezi kujua, kama fasi Kamituga, sio sehemu Kongo, huko mbali unapita matope, lakini naenda kwa sababu nipambanie nchi yangu. Kufika mpaka London, naenda London, East London, nafanya show London. Nafanya show Manchester, nafanya show Liverpool, nafanya show Birmingham. Ni kwenda kupandisha nchi yangu ijulikane. Sasa mtu anayenipiga vita mimi au mtu mwenye anataka kuniharibia, aniweke nyuma eti kazi yangu isimame, namuonea huruma. Mpaka watu kama milioni 30 wako kwa sababu ya kuangusha Lolilo, lakini wanashindwa. Na yeye aende awe wa 31. Umeona? Aende nyuma ya wote asubiri turu yake. Lakini Lolilo tazidi kupambana na tazidi kupigania muziki wetu. Kama mimi sikupambania, damu yangu niliyozaa itaupambania.
Unapoingia kwenye YouTube channel yako ama Instagram, kuna baadhi ya comments nyingi ambazo unakutana nazo Lolilo.
Yep.
Na ni comment gani ambayo unaona wafans wengi wanakuwa kutanisha mpaka waseme kweli mimi nachukiwa?
Naweza kusema comment zinaona nyingi, sio comment za kunitukana wala za comment nyingi kwa saa hizi. Nashukuru mabosi wetu, mafanzi wetu wa Burundi, comment ni nzuri, wanatusaidia sana. Comment tunazoona ni za kutujenga. Nakuwa napenda Warundi gisi walivyo, hakuna kubeba pembeni wala kudanganya. Oh, wewe unajua sana. Ananambia Lolilo, Ukifanya hivi, ukifanya hivi, hata kwenye inbox wananikutana, "Lolilo, ukifanya hivi, ukitembea hivi utafika mbali." Ndio nataka. Sitaki mtu akunidanganye tu naambia unaweza, wewe ni kingi, wewe ni gouverneur, wewe ni mustanderi, wewe ndo sijui ndo president mziki general. Hapana, mimi sitaki hivyo. Nataka wale wale mabosi wangu wanaoniambia ukweli. Ah, Lolilo hapana, geuza style. Hapana Lolilo, geuza kutukanana, geuza kujishika vibaya.
Ugeuze matusi.
Napenda.
Lolilo, nyosha maneno, geuza matusi.
Napenda sana. Mungu awajalie wabosi wangu. Nawashukuru sana kwa vyote mnavyofanya, na najua kama nitafika mbali nitazidi kuwapambania kwa sababu mwendo mabosi wangu.
Lolilo, naweza kusema mengi sana ni ya kuhusu Buja Flavor. Na tuko hapa kwa sababu ya mziki, hatuko hapa kwa sababu ya maisha ya Lolilo yako hivi, yako hivi, yako hivi. Unaona eh? Nadhani kwa hivi sasa tukisema mimi nataka mchukue Lolilo nifanye naye show. Tuandae ngapi?
Mimi sijui, anaongea na manager. Mimi hayo mambo siongei tena. Pako kitu kinaitwa kolabo. Kolabo mimi siongelei kolabo hata kidogo. Anaongea na manager wangu na ndo mke wangu. Wanamaliza kitu cha kuelekea concert sio mimi tena nashika pesa. Wanaongea na manager. Kitu cha kuelekea kufanya vipindi sio mimi tena. Ni manager wangu.
Manager.
Mimi yani mimi nimekaa pale naambiwa fanya hivi. Fanya hivi. Andika nyimbo mpya. Nimefikia kuingia studio. Yani mimi kila kitu ni kumstari na T. Sasa kama nimeachia manager wangu asimamie hivyo na bado sijakuwa na timu kubwa, huwa nataka mnisaidie sababu timu kubwa ndio inajenga nchi, ndio inajenga mziki wa nchi na tunafika mbali. Diamond Platnumz hangefika pale kama hana timu kubwa. Umeshaona?
Yes.
Ali Kiba hangefika pale wala Harmonize hawangefika pale au Davido hawangefika pale kama hawangekuwa na timu kubwa.
Yes.
Sasa timu kubwa ndio inamjenga msanii na ndio inaongoza nchi. Asante sana.
Talk talk. Wana talk talk vile. Afu nasema wanaturoga usiku na mchana, alright?
Talk, talk. Ndio.
Wakipumzika hapa wanagusa hapa. Ni moja na palionekana mashairi makali sana kisha magumu.
Ndio.
Kila mtu anasema uwanga, urukwavu. Lakini anakubali kwamba huyu jamaa anapiga nduki. Sijui umenielewa hivyo. Nataka unisimulie kidogo tu idea ya kufanya uandike ile track imetoka wapi?
Ile track nimekuwa nayo toka zamani, Talk Talk. Ni track ya mapenzi. Na katika mapenzi nimeona kuna mshikaji wangu mmoja anapambana sana sana, lakini anapigwa vita katika mapenzi. Mke wake wanamfikishia maneno nyumbani, halali wanamroga, wanafanya nini, wanampa matatizo mengi sana maskini, mpaka anaanza kuzeeka. Unamtizama hivi kijana mdogo kabisa, lakini ameshakuwa na imvi katika kichwa juu ya mawazo mengi.
Inspiration ya Lolilo kuandika nyimbo inatokeana na story ambayo alikuwa anazipitia.
Ya, story zinapitia mimi, zinapitia mimi na zinapitia wengine pia.
Shanela wanitesa, nayo pia imepita. Nayo pia imepita kwako.
Shanela wanitesa.
Shanela wanitesa.
Hiyo ni story ya zamani ilishapita nafikiri, lakini Shanela, unajua kuna story hapo hapo, kuna story ukirudia hemo inakuwa iko inabooza.
Lolilo, no, nisikie. No, sio kuboza Lolilo.
Inaboza.
Wewe ni msanii, kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanataka wajue Lolilo. Unaona, mpaka leo kuna watu waandika drama, eh? Mjongelee Lolilo baba, mtuulizie hivi na hivi na hivi. Why imekuwa hivyo?
Lolilo haipo na Shanela, wala hataki kujua maisha ya Shanela.
Tunajua hiyo.
Wala hataki kujua Shanela anafanya kazi gani au Shanela afanya nini. Shanela ni msanii tu mwenzangu. Tunakutania katika usanii huko. Unaona hicho kitu. Sasa hatuna mawasiliano hata kidogo. Tumezaa pamoja, tunakutania kwa mtoto wetu pia, lakini hakuna mawasiliano hata mamoja. Ana maisha yake, ana mke, ana bwana wake, ana kazi zake, na mimi nina mke wangu na manaja wangu na kila kitu changu. Sasa sioni maana ya kumuingia Shanela katika mazungumzo yetu.
Nimezungumza kuhusiana nyimbo ya Shanela.
Imeshapita Ya mwaka gani?
Shanela wanitesa. Miaka kadhaa iliyopita huko back in days.
Tuache sasa.
Ndio maana nasema
Hiyo miaka imepita, niulize nyimbo za kisasa nataka kufanya kazi gani sasa? Naona hicho
Lolilo nkuko muhora mubibona, Lolilo Lizo mwenzo mzizi wa jiwe. Ubu nyene twinjiye mu cyagi kimanyu cyo kuvuga ikirundi. Lizo, vraiment tunafaga interview mu Kiswahili.
Yo. Twatanguye rero mu Kirundi.
Ubu nshaka mu Kirundi.
Urumva rero ni indi interview.
Oya, hapana, indi interview. Tubandaniza ko ubunyene kuko ariho ama question abafanzi bawe bashaka kumva kandi ukabishura mu Kirundi.
Nta kibazo. Ndakumva.
Sivyo?
Ndabaramukije mwese muriko muradukurikirana, nkaba ndyohewe ndi kumwe na Kube Drama muri
Buja Town TV.
Town TV. Buja Town TV. Mugire subscribe, like, comment and share. Hanyuma ama comment yanyu turakeneye cyane. Sawa sawa.
Kumbure Lolilo bashaka kuvuga ati Lolilo, iyi Talk Talk ive niyamara gusohoka neza igafasha ikibanza, kuko indirimbo za Lolilo bakunda kuzitorera hejuru. Niye ndirimbo kandi abafanzi bashaka kubaha?
Hari indirimbo nyinshi cyane zigiye gusohoka. Indirimbo nza gusohora mu kwezi kwa kabiri, basha bicare bicare bashyiremo ingufu, kubera ni indirimbo zigiye gupfunagura ibarabara ryose, n'Abatanzania bose bicare, Bakenya, Bagande, Banyarwanda bicare hasi biyumvire rero buhageze uyu mucuraranzi rero araje, kubera navyo gufyina tubishire pembeni, dukore akazi, amajambo make.
Ni ubuhe buryohe Lolilo aza gushyira ku iyo ndirimbo ikurikira mu ndirimbo zindi ziheruka atashizemo?
Uburyohe burimwo, Igiswahili ni cyinshi, Icyongereza ni cyinshi, n'Ikirundi ni cyinshi. Mu ndirimbo imwe tugashyiramo langage zitatu. Rero izo langage tushizemwo, abantu batumenyereye izo ndimi, abantu batumenyereye kuririmba Ikirundi gusa cyangwa Igiswahili.
Izo ndimi.
No rero dushaka kwinjira muri iyindi level international yo hejuru cyane, y'urwego rwo hejuru. Rero tugiye gusohora indirimbo z'urwego rwo hejuru.
Kumbure Lolilo kuvanga indimi muri iyo ndirimbo iza gukurikira nicyo kintu mbona kuri jewe, cyangwa kuri explication yajeje kuma, ku nsiguro yajeje kuma, nicyo kintu cyari cyabuze mu ndirimbo za Lolilo.
Si mu ndirimbo za Lolilo gusa, mu ndirimbo z'Abarundi bose.
Z'Abarundi bose.
Twari twabuze akantu karyoshye, mugabo ubunye tubona ko hari utuntu tushiramwo mu muziki, Icongereza n'abagenzi banje babishiramwo, kumva ko umuziki uryoshe. Twari twatanguye nka "Shine like a morning star girl".
Yes sir.
Yeah. You shine like a morning star girl. You shine like a star when I see your face in the morning.
Morning.
You shine like a star when I see your smile in the morning.